Maoni ya wazazi kwa niaba ya watahiniwa waliofutiwa matokeo ya mtihani Thaqafaa kidato cha 4 2022 kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Hassan Suluhu, kwa Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mama mwenye huruma, tunakuomba tusaidie juu ya watoto wetu, kwani mpaka sasa hawajui hatima ya ndoto zao na maisha yao. Kila siku ni vilio. Mama, mtusaidie juu ya hili. Tuna imani na utendaji wako. Tunakuomba kwa unyenyekevu utusaidie sisi juu ya sakata la watoto wetu wa Thaqafaa.
Rais Samia, nakuomba kama inawezekana utusaidie hao watoto angalau uone huruma, waweze kufanya mtihani, waweze angalau kuhangaikia masuala yao wapate baadaye.
Mimi ni mjane, ni mama wa watoto watatu, ni mama ambaye ninayejitegemea katika maisha yangu. Kila siku asubuhi nauza nyanya, nauza mchicha. Ndugu Rais Samia Suluhu, kama mimi mjane na kama mimi mama ambaye niliojikongoja kupeleka mtoto shule, nikawa nikalipa kila awamu ya darasa, najikongoja. Mwalimu wa shule usipolipa ada anamtoa mtoto anamtupa nje. Rais Samia, wewe ndo rais wetu, tunakuomba wasaidie awamu ya pili hao watoto wafanye mitihani yao, hawajui hatima yao. Sisi wazazi bado ni yale yale rais wetu, ni yale yale rais wetu, tunakuomba wasaidie watoto wetu.
Mimi ningependa kumuomba Mama Samia Suluhu Hassan aliangalie hili, kwa sababu kama ameweza kutoa akasema kwamba wale watoto waliokuwa wamebeba mimba mtaani na waweze kurudi shule, na tayari wale watoto wameweza kurudi shule. Mimi nadhani hata kwa hili Mama Samia Suluhu anaweza akafanya kitu. Sidhani kama bado yuko mbali sana. Na pia kama ni baraza la mitihani kuchechemea, sisi wazazi tupo tayari kuchangia kiasi chochote au kutafuta wafadhili waweze kutusaidia ili watoto wetu waweze kupewa mtihani pamoja na form 6 wakiwa wanafanya nao pia waweze kuongozana nao ili matokeo ya form 6 yanavyotoka na watoto wetu matokeo yao yaweze kutoka, waendelee na masomo yao. Kiukweli tunaumia sana, tunapata changamoto sana huku mtaani kwa sababu ya hawa watoto. Kila unapotoka unarudi nyumbani unaulizwa, mama, ninaendelea lini na masomo yangu? Imefika hatua mpaka watoto wengine wanakata tamaa na kuanza kutamani kuondoka pale nyumbani. Tunamuomba Mheshimiwa Samia Suluhu atusaidie kwa hili, avae basi walau hata kiatu chetu tena, arudi atuonee huruma wazazi, atuonee huruma na watoto. Watoto 140 ni watoto wengi sana. Hawa ndio wapiga kura wako Mama Samia Suluhu, hawa ndio tunaowategemea sisi pamoja na wazazi. Mheshimiwa Samia Suluhu, tunakuomba utusaidie, utusikilize tena kilio chetu kwa mara ya pili, utuonee huruma.
Tumekuja kwa lengo la kumwomba mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, aweze kusikia kilio chetu. Aweze kusikia kilio chetu kwa sababu tunajua ili jambo liko ndani ya uwezo wa serikali. Kwa kweli wazazi tumegafilika, watoto wetu wamegafilika. Tunamuomba rais aweze kusikia kilio chetu, aweze kutusaidia kupata ufumbuzi katika kadhia hii ambayo imetuletea fadhaha kubwa sana katika maisha. Maana sisi wazazi ndio tunajua namna ambavyo tumepitia katika nyakati ngumu za kusomesha watoto hawa. Kwa kweli tunaomba hilo, tunaomba serikali itusikilize kwa hilo, na vile vile serikali ni lazima itambue kwamba watoto hawa ni watoto waliotoka kwenye familia mbalimbali. Mimi mwenyewe nina watoto nawasaidia na wamekutana na kadhia kama hii sasa. Kwa hiyo inakuwa ni vigumu sana kuendelea kupata msaada. Niombe sana rais wetu aweze kutusaidia kwa hilo kwa kweli.
Waziri wa elimu alikuja, na alipokuja akatuambia ya kwamba ataenda ofisini, atakaa na kamati na baraza lake la mitihani kuona kwamba kama kutakuwa na nafasi ya kuwaruhusu tena hao watoto warudie mitihani yao, kwa sababu alisema akaangalie chungu, Kama kweli chungu kuna kitu. Na sisi wazazi tukasema kwa sababu ndio serikali imesema, tukalizika na hilo. Lakini mpaka sasa hatujapata mrejesho au majibu ya waziri kwamba kwenye chungu amekuta kitu au hamna kitu. Na kama hamna kitu, si atujulishe sasa wazazi, maana amekaa kimya. Lakini pia tukadhani ya kwamba huenda hata Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amri jeshi wa Tanzania, huenda hajui habari hizi. Watoto waliofutiwa ni 140. Kwa hiyo tunaomba kwa Mheshimiwa Rais, tunaomba kwa Mheshimiwa Rais atuhurumie sisi wazazi kwamba tuliwekeza kwa ajili ya taifa la Tanzania. Halafu baada ya kuwekeza nini kitafanyika? Yeye kama mama na ndiye mlezi wa Tanzania, tunamuomba sana Mheshimiwa Rais kwa jicho la huruma, kwa jicho la huruma, sisi wazazi tunamuomba atusikie.